Kusuka na kazi
Ya nini nywele ya bibi?
ya bibi inaonekana hata hivyo.
Alafu bibi. Nasikia kanavyoweza.
Ah! Kameniita. Unasema Jay kabisa, yani kabisa, yani kameita.
Alafu mimi nataka
Wewe sijipangie.
Sitaki uishi naye. Yaani mwanamke mwenyewe yupo yupo tu, anaenda kama vile anarudi, ukimwangalia yani wala hatafanani. Mimi nishakuzuia, ina maana ushakosa mwanamke mwingine wa kuoa mwanangu. Simtaki huyo mwanamke.
Sio huyo baba yako, hela hana, ni kila kitu yeye ni hana. Sasa sikia, tunaenda nyumbani, alafu wewe ni baba waje huo mdomo wako. Tulia. Angalie kitu cha kisiri mtu zako kwa nini? Ah, sasa hivi hapa ningekuwa nakula bata tu. La mstarehe, lakini sasa hivi yani najuta kabisa kuolewa na huyo mwanaume jamani. Amezalisha zake hapo hali yake yenyewe ndio kama hivyo.
Vipi, mbona usimama ghafla afu kamwangalia wewe bwana? Kuna nini?
Wewe acha tu, namjua huyo jamaa huyo.
Eh?
Anapambana sana kwa ajili ya familia yake, mtoto wake ale, mke wake ale, ili maisha yaende.
Eh, ni kawaida.
Ila sasa anayempambania hayupo.
Hayupo kivipi sasa?
Yaani mke wake sawa. Ni cha wote, ni cha wote, yani atosheki, namjua yule atosheki.
Eh.
Yaani akijisikia tu anapita nao, akijisikia anapita nao hapa. Ila hajapita na nimepita na wengine, ila sio mimi. Ameshapita nao wote. Yaani huyo jamaa huyo anapambana kwa ajili ya familia yake, ila sasa.
Hivyo anaonekana na mawazo mawazo. Sema nini? Ah, tusichelewe tena kwenye nini? Eh, ila pole yake.
Haya bwana.
Samahani sana Mr. J. Mimi siwezi tena kuwa na wewe. Mimi na wewe hatuendani. Uvumilivu umenishinda. Nilijitahidi sana ili niendane na wewe, lakini nimeshindwa. Kiufupi, kwa sasa sikupendi wala sikuhitaji. Nimempata ninayeendana naye na siwezi kuondoka na damu yako.
Nani wa fujo hiyo kwake hapo. Nani huyo?
Utakuwa na njaa.
So shida nini unanikaba hivi?
Nisikilize kwa makini,
So akaa hujui hata so.
usinione mnyonge ukamua kunifanya chochote unachojisikia wewe.
Aya, nataka kuniambia mke wangu yuko wapi? Na kwa nini godoro langu liko hapa?
Soya, sasa.
Mzee, sikiliza mzee.
Ngoja kwanza, Kwanza, sikia.
Mke wangu yuko wapi?
Hapa baba kuna moyo.
Hata wewe umeona wewe ujilingana nyewe nitautoa. Mke wangu yuko wapi?
Siwezi kuambia sasa. Sikia. Niachie kwanza ukae hapa. Afu tuongee. Sawa.
Mzee, sitanii ujue.
Yes, nakuambia sasa. Fanya. Sikia nikwambie. Wewe mpangaji wangu sana. Wewe ni ndugu yangu sana.
Mimi sio mpangaji wako tena. Ni mume mwenzako.
Sawa, nakubali kwamba wewe mume mwenzangu. Lakini mkeo alikuwa amekaa pale na kile kitoto kidogo, kile kinusu binadamu kile. Kilichotokea bwana ilikuwa hivi.
Baba.
Wewe achana
na maneno hayo mengi mengi. Sasa sikia, ninaua hapa mzigo.
Utanipa kesi nyingine.
Kesi gani wewe naye? Labda hilo kopo lako ndo unaniliu ulipigishe.
Tarumbeta zako hapo ili mtu wenyewe kwamba godoro liko hapo.
Sikia nikwambie. Kigodoro sio unaangalia mwenyewe.
Achana na godoro, huu ni mzigo babu, we vipi? Sasa sikia, nigei cheni hapo. Alafu na mzigo na kuingizia ndani.
Oh. Chini. Unajua hela jinsi inavyotafuta wewe. Hmm? Watu wako huko ndani humo. Oh. Angalia. 10,000. Ya mchezo.
Kwa hiyo unataka unipe 200?
Ni mchezo.
Unataka unipe 200?
Mwangalie kwanza. Shika hivi hapa. Itakutosha.
Leta zote.
Acha wangu. Siku yenyewe ovyo, godoro imechafuka. Una kitanda wewe.
Wewe mzigo unauchukuliaje kwa mfano?
Shika hii. Shika sawa.
Leta na nyingine.
Ya. Hapana, hii sasa kuongezea po. Pombe yangu imeisha.
Usinichanganye. Mimi mwenyewe hapa nishavuruga kitamba.
Sepa.
Nitaondoka na hela yako alafu na mzigo wangu nabeba. Leta na hiyo.
We. Hey.
Kwaona bishe. Unabisha?
Sikia.
Leta.
Sikia. Ya noma. Oh. Wajua kutwanga chupa kichwani.
Eti unipange chupa subutu.
Takutwanga chupa.
Mwenyewe hapa nishavurugwa kitambo.
Weka hapo potea sasa hivi. Kwanza
Au nipo tena?
potea bana. Nini bana, mwingine anaishi hivi hivi. Ndio, Yesu bana atakufa mmeo.
Mwangalie nyuma.
Yaani kalia uhuna, eh? Mmeo hela hana. Kazi tu kuuza vitu vya ndani, kununua. Shakujolea. Hivyo hivyo, lazima umenielewa.
Ho, atakuwa ameenda wapi na mwanangu?
Sijui, lakini mwanao aliachwa pale mlangoni. Kuna kale kambibi sijui mama yako yule kule kamchukua mtoto, lakini aliacha kashinge kadhaa hapa kamsukumia maisha. Ningejua ningekunywa hata pombe hapa. Sina mengi ya kusema mimi, mengi nimekueleza sawa. Basi
Sasa mzee wangu, unaonaje nikurudishie hii pesa kama fidia ya godoro la godoro hilo uliyompa huyo?
pesa unayotoa mimi hapo ni kubwa zaidi ya hiyo. Sawa, hiyo imeletwa kwa ajili yako wewe, sio ya kwangu. Sawa, nadhani umenielewa. Makaka tu no, vitu visivyoeleweka. Wewe hii godoro unachukuaje? Hii mimi nishailipia tayari.
Mzee, tuheshimiane.
Sawa, sikia, mimi nitapiga simu polisi sasa hivi,
Pigia hata jeshini.
au nikuite mwizi? Niite mwizi?
Mwita hata baba yako.
Mwizi! Mwangalie kwanza.
Wow, mjukuu wangu, wow. Yaani unafurahi wewe, unafurahia wewe, ndio maana nakupenda mjukuu wangu. Tatizo sasa mama yako ni mpumbavu na ni mshenzi kweli. Yaani anaachaje katoto kazuri kama hivi? Yaani mimi nitakalea kakijiko kangu. Yaani akatoki hapa nakapenda sana mwa. Mjukuu wangu, wow. Wow babu, wow.
Aisee babu, mjukuu wangu. Aisee nisije nikaunguza na kuunguza. Manake wewe mtoto wewe unanichukulia muda sana. Nakupenda sana mjukuu wangu jamani. Ndio maana unafanana na baba yako. Aisee.
Mama wawe jamani.
Wow, jamani, karibuni wanangu, karibuni.
Asante mama, asante sana.
Karibuni. Marahaba, ujambo mama?
Mama, shikamoo.
Habari za siku? Marahaba, ujambo mama?
Jambo tu za siku.
Ni nzuri, habari za masiku?
Nishaongeza na katoto kengine.
Hapana, aka ni katoto ka Jei, ka mwanangu Gerard.
Aha.
Ndio kaijukuu aka.
Asha akapata na mtoto.
Kaijukuu aka.
Jamani, wao katoto kazuri hapo kanafanana na babake kweli.
Yaani kama vile ulijua, sijui ulijua.
Na mamake yuko wapi?
Mama yake.
Jamani, siku nyingi kweli, yani siku nyingi na huyu mtoto.
Mwanangu, yaani historia ndefu, ni historia ndefu sana. Karibuni wanangu, karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante mama.
Ngoja niwatolee viti wanangu.
Asante.
Karibuni wanangu, karibuni.
Asante mama.
Karibuni sana.
Jamani, siku nyingi.
Siku nyingi wanangu, karibuni sana.
Asante.
Haya, niambie mwanangu, za masiku.
Nzuri tu.
Ulikuwa umepotelea wapi mwanangu?
Nilikuwa kwa shangazi.
Manake masiku yamekuwa mengi.
Siku nyingi kweli. Vipi mamake na huyu mtoto?
Mwanangu, yaani mama yake na huyu mtoto ana siku nyingi hayupo. Alimtelekeza mwanangu, akamwachia na mtoto. Yaani nilipokwenda nyumbani kwao nikakuta mtoto amemtelekeza, yupo chini anagaagaa tu mwenyewe.
Jamani.
Ikabidi nimchukue.
Mbona mtoto mdogo sana?
Sasa tufanye nini? Ndio ulimwengu wa sasa, ndivyo mnavyokwenda nyinyi wa mabinti wa sasa hivi. Mkiambiwa fanyeni hivi hamuelewi. Lakini hii ni dunia, dunia duara. Dunia ni kama mpira. Unaona? Kwa hiyo ndo hayo aliyoyafanya mwenzio.
Mama, hapo nilitaka kusahau. Kuna kazawadi kako nimekuletea.
Kazawadi mwanangu.
Hapo mama.
Ah, wow.
Asante sana mwanangu.
Vero, shikamoo.
Mama, ujambo?
Sijambo.
Za siku?
Nzuri.
Ah, mjambo.
Ah, tujambo.
Siku nyingi umekuwa kweli.
Tuko salama kabisa.
Haya. Mama, si twende.
Asante mwanangu, ulijuaje? Yaani kazawadi aka nakapenda jamani, sijui ulijuaje.
Mama, siku nyingi lazima kazawadi kawepo mamangu.
Asante sana mwanangu, asante sana mwanangu.
Haya, asante mama.
Haya, ise mbarikiwe sana. Asante binti.
Eh.
Asante sana, karibuni sana.
Ah, si twende kwanza.
Tena sijui nakuja lini, ngoja niwatolee kidogo. Wasindikize kidogo wanangu. Yaani asanteni sana yani. Nashukuru sana, karibuni tena.
Asante sana.
Karibuni sana. Muwasalimie huko muendako.
Ah, mama kaletewa nini? Ah, ngoja nitazame. Wow.